Tangu mlipoingia kwenye maisha ya ndoa na mumeo, mna miaka 5, mna miaka 7 au mna miaka 10, lakini hajawahi kukupiga hata siku moja. Na sio kwamba huwa hamgombani, huwa mnagombana, lakini mumeo hajawahi nyanyua mkono wake akakupiga wewe. Tangu ulipoolewa na mumeo, hajawahi kukutukana matusi makubwa makubwa kiasi kwamba hata wewe ukashangaa. Yaani wewe hivyo ni vitu ambavyo unavisikia kwa watu. Unasikia tu kuna watu wanalalamika kwamba waume zao wanawatukana mpaka mama zao wakigombana, lakini wewe wa kwako hajawahi. Ni mtu ambaye ataongea kila kitu, lakini ni mtu ambaye anajichunga sana vitu anavyovitamka kwako. Tangu ulipoolewa na mumeo, sasa hivi una miaka 5, una miaka 7, una miaka 10, kupigwa kwako wewe kunahesabika. Na sio kwamba ulipigwa, tunaweza kusema mumeo alikuadhibu kwa kukosea kauli juu yake. Pengine mlikuwa kwenye mabishano makali, hata wewe unatambua mpaka leo hii kwamba kuna neno ulitamka baya ikapelekea mumeo akakupiga wewe kofi. Yaani wewe hujawahi kupigwa kipigo kile cha kwamba mpaka ukavimba macho ukawa huoni mbele au mumeo akakutoa macho. Haijawahi kukukuta. Lakini mumeo ni mtu ambaye huwa anaongea, anaongea na kuongea na wewe ukikosea. Yaani yeye anaweza akaongea muda mrefu na wewe. Huyo ni mwanaume mwenye connection nzuri sana ya upendo. Unaweza ukakuta huyo mwanaume unamuonea uvivu, lakini kesho unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye yeye haongei, inaongea mikono yake. Yaani wewe kila utakachokosea utakutana na kichapo, tena sio kichapo kidogo, kichapo kweli kweli, mpaka unaanza kuishi naye kwa kumuogopa. Lakini mume wako yuko na wewe, anaishi kama rafiki kabisa. Anakuacha, unamzoea, unarudia kosa mwaka mzima, anaongea na kosa hilo hilo. Anakuacha tu, anakutazama tu, na unapokuwa na ujasiri wa kubishana naye pale ambapo anakwambia hapa umekosea, anakutazama tu pale ambapo unakataa, unakuwa muongo wa kupindukia. Anapokuambia umekosea, unatafuta sababu za uongo kulikimbia lile kosa. Mumeo yeye anakuangalia tu. Mumeo ni mtu ambaye anaongea na wewe mpaka basi. Yaani anakaa anaanza kukufundisha, utafikiri yeye ni mzazi wako. Anakuambia kwa ustaarabu, mke wangu hivi na hivi, badilika, mimi mbona sipendi tabia ulizonazo. Lakini mume wako hajawahi kukupiga. Mume wako ni mtu ambaye amevumilia madhaifu yako kwa muda mrefu. Wewe ni mtu ambaye unarudia makosa mara kwa mara, unamwomba msamaha siku mbili tatu umerudia, unamwomba msamaha siku mbili tatu umerudia, lakini mumeo kazi yake ni kuongea tu. Hajawahi kuchukua hata hatua akakupiga wewe mpaka ukavimba ushindwe kuona, au akakupiga wewe mpaka ukalala kwamba umevunda mwili wako umekula kichapo. Haijawahi kukukuta. Mheshimu sana huyo mwanaume. Huyo mwanaume anazungumza kwa lugha ya upendo zaidi, anakujali zaidi na hataki kabisa kukuumiza wewe mkewe. Ndio maana kila siku yeye ni mtu ambaye amechagua kuzungumza tu. Unafikiri mumeo angeamua kukupiga? Hawezi. Anaweza kukupiga. Mumeo anaweza kuamua kila siku adhabu yako iwe ni kupigwa na utabadilika kilazima, lakini mumeo hataki wewe na yeye muishi hivyo. Kuna watu kwenye maisha yao ya ndoa walibadilishwa na waume zao kwa vipigo, wanaishi wakiwa wanaogopa waume zao. Anajua hapa nikishakosea hapa, huyu mwanaume akirudi hapa hatuelewani, ni kipigo. Lakini cha ajabu wewe ambaye hujawahi kupigwa hata na mume wako, upo unalalamika kwamba hata wewe una mwanaume mbaya kwenye maisha yako. Jifunze kumshukuru Mungu kwa mwanaume aliyekupatia wewe. Kuna wenzako wanapigwa huko na waume zao kiasi kwamba akimwona mume wake amegonga geti hana amani. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa ambazo waume zao wanawaona kama simba, wanawaogopa, lakini wewe mume wako umemzoea. Anaweza akaongea leo kwenye kosa hilo hilo, ukakaa siku tatu ukarudia akaongea tena, ukakaa siku nne akarudia akaongea tena, ukarudia akaongea tena. Yaani yeye ni mtu ambaye anaongea na kuongea. Lakini wewe umejisahau, umemgeuza mumeo kama mdoli. Unaweza kukaa hata ukamzungumzia kwamba mumeo anaongea sana, mumeo anakera, unachoka, mumeo kila kitu anaongea. Lakini je, Mungu angekupa huyu mwanaume ambaye yeye kila kitu ni kukupiga wewe, unajihisi ungetoboa? Kuna wakati ukikaa chini, jifikirie, waza kwamba hivi mimi ningepewa mwanaume ambaye haongei, lakini awe ananipa kichapo mpaka leo hii mimi mwili wangu ungekuweje? Ukikaa chini ukafikiria hicho kitu, wewe kama mwanamke, pengine kuna nafasi mpya utaanza kumtazama mumeo, utaanza kumwangalia mumeo kwa namna nyingine. Kuna watu wako kwenye maisha ya ndoa na wanaume ambao wanawanyanyasa kweli kweli, kiasi kwamba hata mwenzako akisema nanyanyasika, hata wewe utatamani kunyamaza kimya. Lakini wewe leo hii unaweza ukakaa kwenye listi ya watu kabisa, ukajisema kwamba hata wewe unateseka kwenye ndoa yako. Ikiwa mume wako ni mtu anayeongea tu, hakupigi, Hakutukani mimatusi kiasi kwamba mpaka unaanza kuishi naye ukiwa na kinyongo. Kuna watu wanatukana na waume zao mpaka wanajiona sio wanawake. Yaani mwanaume anaongea maneno makali, maneno makubwa makubwa. Sio kwamba anakaa kurekebisha kwamba mke wangu hapa na hapa unakosea, hapana. Yeye utakapokosea atakutukana mitusi, haijalishi iwe ni wapi. Hata ikiwa mbele za watu atakutukana. Lakini wewe umepata mwanaume mstaarabu, anakusema hapa umekosea, hapa ulivyofanya sio sahihi, na una nguvu ya kurudia tena, na yeye ana nguvu ya kuongea tena. Wewe unaona ni mtu ambaye umepata bahati ya namna gani? Lakini cha ajabu hata wewe unakaa unalalamika kwamba unajuta kuolewa na huyo mwanaume. Mwanaume anaongea, mwanaume anagubu kama nini. Na unaweza kutamani hata uachane na huyo mwanaume ukatafute mwanaume anayekaa kimya. Ni kitu cha ajabu sana. Ikifika wakati kaa chini, jitafakari. Hivi mimi tangia nimeanza kuishi na mume wangu, ni kitu gani alichowahi kukifanya kwenye mwili wangu? Alishawahi kuniathiri kwa namna gani kwenye mwili wangu? Hivi kuna meno ambayo mimi sina kwa sababu ya mume wangu? Hivi nilishawahi kupigwa nikazimia mimi, nikapigwa na mume wangu mpaka nikazimia? Hivi mume wangu ameshawahi kuning'oa meno? Kuna kitu utajifunza. Mimi udogoni mwangu nimewahi kushuhudia mtu ambaye alikuwa anapigwa na mumewe mpaka anazimia. Yaani mwanaume anampiga, anambamiza mpaka kwenye mawe. Yule dada anazimia na alikuwa haiachi ndoa yake. Lakini sisi wa sasa hivi unapata tu mwanaume anayeongea na yeye unalalamika kwamba mwanaume anaongea mno. Hujapata mwanaume wa kukupiga, wala yeye hagusagi mwili wako, mikono yake ni mizito kabisa, na sio kwamba hakwazikagi, anakwazikaga mpaka anafika mwisho. Inafika kipindi mume wako hata kurudi nyumbani anaona kero, anajua tu akirudi nyumbani mapema wewe na yeye mtaanza kugombana. Kwa hiyo kuepusha ugomvi, yeye anaamua kuchelewa nyumbani kwa sababu hataki kukupiga wewe wala hataki kukufanyia kitu chochote. Kuwa makini sana unapokuwa na mwanaume ambaye yeye anaheshimu sana mwili wako, anakupenda, anajua wewe ni wa kwake, anaelewa nikimpiga leo mke wangu nikamtoa jino, kesho ni wa kwangu, atakuwa na pengo hapa, ni mke wangu mimi. Na ndio maana nakuheshimu, ni mtu ambaye anapenda kuongea na wewe, anaongea na wewe, anaongea na wewe. Mume wako hajawahi kaka kutukana matusi mazito, hajawahi kaka kutukania mama yako, hajawahi kaka kutukana vitu vikubwa vikubwa. Lakini ni mtu ambaye anakurekebisha tu kwa ustaarabu kwamba mke wangu hapa 1 2 3 badilika. Wakati mwingine wewe kama mwanamke usijiweke kwenye kundi la wahanga kabla haujajua wahanga huwa wanapitia nini kwenye maisha ya ndoa. Watu wanapigwa na waume zao, watu wanasalitiwa na waume zao huku wakiwa wanashuhudia na macho yao na wanaambiwa amua unachotaka kufanya. Lakini wewe wa kwako pengine unashinda unapeleleza hata simu yake, lakini wala yeye hakuonyeshagi chochote. Ni wewe tu unaamua kuwa unachokoa chokoa simu yake. Lakini yeye anavyoishi na wewe ni mpole kabisa, amepoa. Anakuheshimu vizuri kama mke wake, anakutendea vizuri, na hata ukikosea yeye ni mtu ambaye anachukua muda wake kukuelimisha na kukuelewesha. Na hata pale anapogundua labda umechokora simu yake ukaona kitu, yuko tayari kukwambia mke wangu hiki kiko hivi, akakuelezea ukaelewa. Japokuwa huwa mnasema ni waongo, lakini mwanaume anaweza kakaa kuelekeza ili uelewe kwa ajili tu ya amani ya ndoa yenu. Lakini akiamua ukichokonoa kitu kikiona, akiamua asielezea anaweza. Lakini wewe kwako anaelezea, mke wangu situation hapa iko 1 2 3. Kutaka tu amani iendelee kwenye ndoa yenu. Na si kwamba wewe ni mkamilifu sana na wewe una changamoto, lakini hata yeye ikitokea umemkamata na changamoto yake, ni mwepesi sana wa kukubali kosa kwamba hapa mwenzangu nimekosea, au kama anajua hilo halijakaa kama kosa atakuelekeza. Kabla ya wewe mwanamke kujiweka kwenye kuwa kama muhanga kwenye ndoa, yani unataka na wewe uonekane umeolewa sehemu ambayo sio sahihi, kaa chini, fikiria hivi vyote nilivyokutajia. Umewahi kupigwa na mumeo? Umewahi kutolewa meno na mumeo wewe? Wewe unahesabia kwenye miaka yako 10 ulioishi kwenye ndoa umepigwa mara 2. Na yenyewe unajijua kabisa ni kimdomo chako kilikuponza, lakini sio kwamba mwanaume wako anapenda kupiga. Ukikaa chini ukatafakari kwamba mimi kwa tabia zangu nilizonazo na namna ambavyo mimi ni mzito wa kubadilika, je, mume wangu angekuwa anapiga, sasa hivi ningekuwa na hali gani? Utapata jibu na utaelewa kwamba wewe hauko kwenye ndoa ya mateso, lakini tatizo liko kwako. Unatakiwa ujichunguze, ubadilike. Ujue kabisa kwamba uko na mwanaume mzuri, lakini wewe bado hujamjulia kwamba anataka nini na ukazingatia.